Wapendwa, nitapenda tutafakari neno kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, mlango ule wa kwanza. Tachukua mstari ule wa 29. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Na leo hivi Mungu unatukumbusha jambo kubwa sana katika ufuasi wetu na katika kukuamini. Tubariki kwa neno hili Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amini. Ndugu zangu, nimewahi kuzungumzia juu ya waraka huu kwa Wafilipi, na wakati nilipokuwa ninauzungumzia niliuhusianisha na uaminifu wa kundi hili, jumuiya hii, usharika huu katika utumishi wa Paulo, usharika ambao kwa namna ya kipekee sana ulijitoa kumsaidia mtumishi yule. Na Paulo alivyokuwa anauandikia usharika huu, alikuwa anauandikia si kwa sababu kulikuwa na malalamiko yoyote hasa yaliyokuwa dhahiri kama alivyoandika nyaraka nyingine kwa Wagalatia, kwa Korinto na namna hiyo. Waraka huu ameuandika kutoka ndani ya moyo uliotulia, na kwa hiyo Paulo anachota katika uzoefu wake wa kutembea na Yesu Kristo, uzoefu wake wa kuihubiri Injili na yote yanayozunguka huduma hiyo ya kuihubiri Injili ya Kristo ndiyo ambayo anayaweka mbele ya Wafilipi. Na anaandika haya ni kwa sababu Paulo ameona kwamba kila wakati alipokuwa anapita akiingia akitengeneza jumuiya mahali fulani, walikuja watu wapotoshaji na wengine wakaingia katika kundi lile na kulivuruga na kuligawa. Na hivyo kukawa siku zote na mgawanyiko mkubwa katika jumuiya zile ambazo zilikuwa zinaanzishwa. Na hii ilikuwa inatokana na mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni wale ambao walikuwa na imani ya Kiyahudi ambao walikuwa kwa upande mmoja wanaipinga Injili, lakini vile vile hata watu ambao walikuwa wanaabudu miungu yao mingine au dini zingine. Kwa jinsi hiyo Paulo alivyoona ushirika wa Filipi au jumuiya hii ya Filipi ilivyokuwa inaonekana na nguvu zake pamoja na juhudi zake, na kwa jinsi ambavyo walimsaidia watu hao, walimsaidia Paulo hata akiwa kifungoni Rumi. Alitamani sana kusema ya moyoni, kuyasema ya moyoni, lakini yanayotokana na uzoefu wake pia katika maeneo mengine. Maana waraka huu unakuja au ziara ya kwenda Filipi imekuja katika ziara ya pili ya umisionari ya Paulo. Kwa hiyo ana uzoefu wa muda wa kutosha katika ziara yake ya kwanza na mambo aliyokutana nayo na wale waharibifu jinsi wanavyofanya kazi. Ana uzoefu. Anauandika waraka huu akichota katika uzoefu ule ili kuweza kuwaimarisha Wafilipi. Na katika mstari huu unaweza kuliona jambo hili nililolizungumza, uzoefu wake wa kwenda na Kristo na kuihubiri Injili na yaliyomo katika kwenda na Kristo na kuihubiri Injili. Kwa hiyo mstari haka au mstari hii miwili ni kama imesheheni jumlisho kwamba kwenda na Kristo au kumwamini Kristo ni nini na kumtumikia Kristo kama mhudumu wa Injili maana yake ni nini. Yamebebwa katika mistari hii miwili ambayo tumeisoma hapa. Ukianza pale juu katika mstari wa 27 unamuona moyo wake unavyohangaika. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwepo niyasikie mambo yenu Kama mnavyosimama imara katika roho mmoja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara ya kupotea, au ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Kwao unaweza ukaona ni yale niliyotangulia kuyasema. Paulo anazungumza kwa kuleta uzoefu wake mkubwa. Kwa jinsi hiyo basi tunaweza tukasema kwamba katika mistari hii kuna mambo mawili ambayo tunapenda kuyabeba. Kwanza, tunapomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tunapokea nini? Ni nini yaliyomo katika imani yetu? Lakini jambo la pili, pamoja na kuamini kule, ni nini ambacho kinatokana na tunapokuwa wahudumu wake au wafuasi wake? Ni nini hasa kinachoendana na hayo? Ni kama ni swali moja, lakini ni vizuri kuliangalia katika vipengele hivyo viwili ili kuweza kuona kwa undani kidogo. Kuna watu ambao wanazoea kusema kwamba kumwamini Bwana Yesu ni jambo rahisi. Kumwamini Bwana Yesu ni jambo rahisi, ni furaha. Na dunia yetu na hata Tanzania, makanisa mengi ukisikiliza redio nyingi, TV nyingi, mahubiri mengi, picha ile inaletwa sana kana kwamba ni kupokea, pokea, pokea hivi, pokea kile, pokea kile, kwamba huyo ndio Yesu Kristo. Lakini Paulo hapa analeta picha tofauti. Mnapopewa Kristo, mnapewa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumwamini. Hatua ya kwanza. Injili ya Kristo inapohubiriwa, hatua ya muhimu ya kwanza, mlango wa kuingilia ni kuamini. Kumwamini Kristo ambaye ndiyo injili yenyewe. Kumwamini. Na katika kumwamini huko kunakuja na jambo lingine kubwa zaidi ambalo hatulisemi sana, lakini vile vile tunalipuuzia. Wazungu wanasema tunali underplay, we underplay it. Kuteswa kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu, alama ya kuteswa imekuwa ni alama ya kanisa katika nyakati zote, karne zote. Alama ya mfuasi wa Kristo iliyo kubwa na ambayo hata imewekewa kumbukumbu katika maisha ya kanisa ni alama ya mateso. Tuna hata siku maalum kabisa mara tu baada ya Krismasi katika makanisa yale makubwa yanayofuata mapokeo ya mababa. Kuna siku ile ya mashahidi wafia imani, kwa sababu Injili na kumwamini Yesu Kristo, alama yake ya karibu sana ambayo ilitokea tangu awali na kuwekwa dhahiri ni kuteswa. Hakuna siku ambayo tunaweka kumbukumbu za jinsi watu wanavyopokea magari na mapesa na utajiri na vitu vya jinsi hiyo. Kwa sababu hivyo tunaambiwa na neno la Mungu, tena Paulo huyu huyu, kwamba Mungu anapotupa Yesu Kristo na mateso yake tunayokwenda nayo, lakini pia anatupa na hizo baraka nyingine. Lakini kilicho cha dhahiri sana sio hivyo vingine hata kidogo. Ndugu zangu, ningependa kwa mfano nilete mfano wa manabii walio wengi, wakina Elia, wakina Elisha, uje mpaka mitume, mitume wakina Petro, wakina Yohana na wengine. Alama tunayoiona pale sio alama ya kupokea. Sio alama ya kupokea walipomfuata Bwana Yesu na wale walipomfuata Mungu. Manabii wale wote kule nyuma walipomfuata Mungu. Elisha kwa mfano alipoitwa kwa njia ya Elia, alitoa hata maksai wake aliyokuwa analimia, akawapika kwa kuni za miti ile ile ambayo alikuwa ndio inayokokota, akawapa wale wasaidizi wake na wengine wakala, Ndipo akamfuata Eliya. Kuna kutoa zaidi katika ufuasi huu tunapoitwa na Injili, tunapoitwa na Bwana, kuliko kufikiri kupokea mwanzoni. Na hiki ndicho Paulo ambacho anakizungumza katika picha ya jumla. Kuna mahali tena na tena anazungumza Mungu kumtoa Kristo. Na alama ya utume, alama ya kuitwa katika utume ni alama ya kutoa. Twende kwa akina mitume, wakina Petro. Waliacha mashua zao, waliacha kazi zao, wakina Mathayo, waliacha, walitoa. Hata Zakayo katika wokovu wake alitoa. Alama ya kwanza ya kuitwa ni alama ya kutoa. Na hapa basi ninapenda kuja na wazo lile la kuamini. Kuamini Injili inapohubiriwa ni kutoa. Kutoa kwa maana ya kwamba unaachilia vile ambavyo ulikuwa unavipenda na vinakufunga. Mambo yale ambayo ulikuwa umeyazoea, desturi zile za zamani na mazoea yale yote, dhambi zile ambazo ulikuwa labda unaona kwamba ni sehemu ya maisha yako na furaha yako, dhuluma zote, wizi, uzinzi na vitu hivyo, ni sadaka, ni kutoa, ni kutoa. Kwa hiyo tunapoisikia Injili, wazo hili, concept hii inayokuja ya kuamini ichukuliwe kama picha ya kutoa, ya kutoa. Na katika kutoa kuna kupoteza na kuachilia. Kwa hiyo ni kinyume kabisa na picha tunazozisikia siku hizi, pokea, twaa, sijui nini. Hapana. Tunapompokea Yesu Kristo, kinachotangulia ni kutoa, kama alivyojitoa yeye. Na hii ndio alama ya kwanza. Kama yeye alivyojitoa, kama Mungu alivyotoa, na sisi katika kuamini kinachotangulia ni kutoa. Na baada ya hapo vinaendana sasa na kutoa huko. Tunapata na mengi. Sikilize vizuri sana, tunapokea na mengi. Lakini Paulo anachokisema na ambacho anakiweka juu kuliko vyote katika tunayoyapokea ni mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazungumzii mali. Baraka hizo zipo tu, lakini hazizungumzi kwa sababu ni nini cha ajabu kwamba mimi katika kumwamini Yesu Kristo nikipewa mkate, nikipewa glasi ya maji, nikipokea chochote ninachokipokea. Cha ajabu sana hapo ni nini? Maana hata wakina Elia walilishwa kwa midomo ya kunguru. Hakuna cha ajabu. Huo ni muujiza ambao Mungu kwa wale ambao wamejitoa kwa ajili yake na kupokea na mateso kwa ajili yake, atawatunza tu. Na ndio maana tunasema kwamba ni safari ya imani. Kwa hiyo ndugu zangu, Paulo anawaeleza kitu kikubwa sana hapa. Anawaandaa watu hawa, na kweli moto uliofuata baada ya nyakati za mitume katika makanisa yale ilikuwa ni moto mkali, na maneno haya yalikuwa ya muhimu sana, na ni vizuri yawe ya muhimu sana. Na Mkristo ambaye hayajui haya atakuwa anajisahau, ana compromise, anakubaliana na mambo yote ya kiulimwengu. Maana ni lazima kwanza kutoa, kuachilia ili uweze kukubalika. Imani maana yake ni kuachilia vile ambavyo ulidhani kwamba ni vya maana, uongo wote, fitina zote, majungu yote na kila kitu. Na mtu mpya anazaliwa kama tunavyotangaza katika ubatizo. Lakini baada ya hapo haviishi. Kule kujitoa kwa kuona kwamba tumejitoa na tunakwenda mwenendo ule wa Bwana Yesu mwenyewe, tuko tayari hata kuyavumilia na mateso. Na tunaiona hiyo kwa manabii tena wale wale niliowasema, hawakuwa watu wa kukubaliwa, watu wa kukataliwa, kuanzia kwa watu wa kawaida, kwa viongozi wa dini mpaka kwa watawala, hawakukubalika. Na mitume tunaona hivyo hivyo, na mababa wa kanisa waliofuata. Hawa waliteseka mikononi mwa watu ambao walikuwa mashuhuri na walikuwa watu wa fahari. Ndugu zangu, Paulo anatukumbusha jambo hili kubwa sana. Mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu. Kumbuka concept ile ya kuamini ambayo nimeileta hapa, lakini na kuteswa kwa ajili yake. Hizi nguzo hizi ni muhimu sana. Lakini la mwisho ambalo Paulo analizungumza mbali na nguzo hizi za kumwamini pamoja na kuteswa kama alama za ufuasi, kama alama kubwa za ufuasi kwa ajili ya Kristo. Ni jambo lile la kulinganisha imani yetu kama mashindano. Na mahali pengine amezungumza sana hili, mtu hazawadiwi kama asiposhindana ipasavyo na vitu vya jinsi hiyo. Imani yetu ni mashindano, ni mapambano, ni mapambano kwa nje, ni mapambano kwa ndani, ni mapambano. Na katika wazo la kupambana ndimo ulimo ushindi. Hakuna ushindi nje ya kushindana, ya kupambana. Maana utashinda, utakuwaje mshindi kama hukupambana? Na katika kupambana lazima kuna nguvu mbili, lazima kuna pande mbili, tatu au zaidi. Kwa hiyo wazo, ukishaamini umempokea Yesu Kristo, unapopewa na zawadi ile ya mateso, naiita zawadi kwa sababu inakuja na karama ya uvumilivu na ushindi. Kuanzia hapo unaishi maisha ya mashindano. Maisha ya ushindi katika Yesu Kristo ni maisha ya kushindana, na ni maisha ya ushindi kwa sababu katika mashindano hayo tunashinda na zaidi ya kushinda. Paulo huyu huyu anatupa katika theolojia yake. Na Mungu atusaidie sana. Ni muhimu sana njia hii, safari hii ya imani kuijua ilivyo. Ni nini yaliyomo katika Yesu Kristo? Tunapompokea Yesu Kristo tunapokea nini? Tunapompokea Yesu Kristo tunapokea imani. Imani yetu ni alama ya kujitoa, kutoa, sio kupokea, kutoa, kujikana, kutoa. Kujikana maana yake ni kuachilia vilivyoko ndani yako ambavyo zamani ulizoea navyo. Lakini vile vile katika kuamini huko unakubali kuteswa, kwa sababu Yesu Kristo ni mkataliwa. Ni mkataliwa, ni imani ya kukataliwa, na ndio alama yake. Na ina mbisho mkubwa sana katika maisha ya kawaida ya ulimwengu. Kwa hiyo ni maisha ya mapambano, katika mstari ule unaofuata sasa. Kwa hiyo utaishi maisha ya mapambano, maisha ya kupambana, ya kupigana. Mara Paulo anatumia vita, mara michezo, picha hizi zote anazileta, lakini ni maisha ya ushindi, maana ndani ya kushindana ndimo ushindi ulimo. Na Mungu atusaidie imani hii tuione, tupambane katika hali zetu zote. Kwa hiyo hata hali zako ulizo nazo, wakati mwingine taabu zako na shida zako, magonjwa yako, hali ngumu ya maisha unaokutana nayo, matukano, dharau, fitina unazofanyiwa, mahangaiko yote yale, uko vitani, unatakiwa ushinde. Dhambi inakuotea, Bwana Yesu anamwambia ni inabidi uishinde. Na siku zote sisi ni washindi. Na hata tunapokungua hatulali chini, tunaamka, tunaendelea, tunapambana. Ndiyo imani yetu. Na Bwana Yesu atusaidie sana, ili katika mapambano haya tukapate mwisho wa yote kuwa washindi na kuipata taji ya uzima. Tushinde hapa, lakini vile vile tukapate kuzawadiwa mbinguni. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Kaendelea kutuimarisha katika imani hii ya ufuasi katika Yesu Kristo mwana wako. Katubariki Bwana kwa wingi. Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.